Mimi naitwa Grace Maketa, natokea zoni ya Goba. Namshukuru Mungu kwa kuniponya na mauti, na nilifika mahali pa kufikia ICU, nafupisha tu. Namshukuru pia Mungu kwa kunipa kibali kazini, japo hicho ndio kilichofanya nikapata hiyo shida mpaka kuugua mpaka kufika ICU. Nashukuru Mungu kunirudishia uhai. Nikiwa ICU niliona nikiwa nimegawanyika mwili, mmoja ukiwa umelala kitandani, alafu nikawa mimi mwenyewe najiona nimesimama. Akatokea baba evangelist.
Kwenye ndoto live kabisa.
Hapana, mimi nilikuwa live, mimi nilikuwa ICU na madaktari walikuwa wanasema we have done all we can do. Walikuwa wanamjulisha mume wangu na mama yangu.
Sawa.
Kwa kifupi nilikuwa ni kama nimetoweka duniani. Kwa hiyo wakati mimi naona nimelala na naona mwili wangu nimelala na hapa nimesimama, alitokea baba juu sehemu ambayo imezibwa, lakini alishuka. Alafu akanipiga bega kwa ukali, akaniambia acha uzembe, Bwana amekurehemu. Nilikashtuka.
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi mazuri.
Celebrate Jesus.
Simama.
Amen.
Huyu mtu alikuwa ameshakufa.
She was already dead.
Sema amina.
Say amen.
Wewe unamuona hapo ni Lazaro aliyefufuka.
You see, this one is Lazarus that was dead.
Sema amen. Ukamuona anakugusa bega.
Amen. So you saw him patting her shoulder.
Yes, alinipiga, hakunihurumia kama alivyokuwa anajihurumia. Kwa ukali akaniambia acha uzembe, Bwana amekurehemu. Ndio nikarudi kwenye uhai na nikapata story kilichokuwa kinaendelea kutoka kwa ndugu zangu. Namshukuru Mungu, nilikaa siku 4 tu na nilikatoka. Nilikuwa na kazi maalum ambayo ndio nimepata kibali. Mimi ni junior sana kazini na mwaka mmoja na nusu. Mungu amekuwa akinipa kibali cha kuna vibali fulani amekuwa akinipa na sina mtu yoyote namfahamu huko juu. Kwa hiyo nilikuwa nina safari ya kwenda mahali fulani kwa mheshimiwa, yani kuna maandalizi nilikuwa nayafanya. Ndio hiyo hali ya kuugua ilinitokea ghafla nikiwa barabarani. Kulikuwa kuna mvua kubwa inapiga, alafu wiper ikapiga wiper na nikapata na kama mtu kanichoma kisu tumboni kwa pamoja. Kwa hiyo nikawa mimi nawaza labda ni radi imepiga wiper ikanipiga na tumbo. Kwa hiyo nikatoka, lakini nikaendelea na safari. Nilipofika huko mahali fulani maeneo ya airport, nilipofika pale ghafla nikaanza kutetemeka, ndio hali ikabadilika mpaka kulazwa, lakini nilikuwa mzima kabisa, nimetoka nyumbani na nimeenda kazini, na nikiwa katikati ya kazi mbele ya watu kwa ajili ya presentation fulani fulani, ndio hali hiyo ilinipata. Na kwa hiyo nikawa siwezi kupumua kabisa. Nilifikishwa hospitali ndogo, wakashindwa, wakanipeleka hospitali kubwa. Na nilipofika huko nikafikia emergency, wakashindwa, wakanipeleka ICU. Na kuna wakati ndo nilikuwa nasikia mimi wakisema we have done all we can do. Na mimi ndo nilikuwa kwenye hizo hali, lakini Bwana alinisaidia. Na baada ya
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi mazuri.
Celebrate Jesus by your good claps.
Wale wanaotafuta uhai wako bila sababu, Bwana awapige kwa jina la Yesu aliye hai.
Those that seek your life without reason, may God beat them in the name of Jesus. Amen.
Kuna watu hawapendi position ulionayo kazini, wanakutafuta kwa uchawi na uganga, lakini Mungu amekupa madhabahu, Mungu amekupa mtumishi, Mungu amekuweka mahali sahihi, hautakufa kabla ya wakati wako.
People that do not like your position, they seek for you with witchcraft, but God has given you an altar, has given you a minister of God. God has put you in the right place. You shall not die before your time.
Mshangilie Yesu kwa makofi mazuri sana.
Celebrate Jesus.
Mama, Mungu akubariki, ushuhuda wako ni mkubwa sana.
Mama, God bless you. Your testimony is great.
ninamshukuru Mungu sana. Nilishare na pastor wangu Eliza, akaniambia usiache kushuhudia. Mimi niliona kama ni kitu, yani sikutamani kusema mbele za watu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya binti yangu wa kwanza. Bwana amemponya na kansa.
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi mazuri sana.
God has healed our child from cancer.
Wewe unajua kansa wewe kweli?
Do you know what cancer is?
Ungekaa kweli kabisa. Mtu ameponywa kansa. Wewe unajua kansa?
Would you have been sitting up to now?
Kansa haina dawa.
Alikuwa na kansa ya tumbo kabla ya hapo, alionekana tu ni uvimbe wa kawaida.
Kansa ya tumbo.
Alafu akafanywa operation, ilikuwa mwaka jana mwezi wa 6.
Ana miaka mingapi?
How old is she?
Ana miaka 9 kwa sasa, ana miaka 10.
Hebu angalia mtoto wa miaka 9 ateswe na kansa jamani, miaka 9.
9 years. A child being tormented with stomach cancer.
Kwa hiyo baada ya kufanyia operation ya kwanza ilionekana ni uvimbe wa kawaida, kumbe ni kansa.
Sawa.
Kwa hiyo ilikuja kujulikana ni kansa ikiwa stage ya mwisho.
Stage ya mwisho kabisa.
Yes, daktari akasema ana siku 7 tu za kuishi.
Ana siku 7 tu za kuishi.
She had only 7 days to live.
Yes, tulikuwa tuko hospitali ya tunaotibiwa wakati wote ni Aga Khan. Tulienda hospitali zote pamoja na mawasiliano India, lakini ikaonekana kwamba hatuwezi kwenda India, tutadelay kwa sababu kabla ya kwenda kuna vipimo vinafanyika kwa siku 14, wanafahamu madaktari. Kwa hiyo kusubiri hizo siku zikawa haiwezekani. Lakini baba alikuwa kila akituona mimi na mume wangu, sisi hatufahamiki sana hapa. Ikawa inatokea Mungu anatuconnect na baba.
Sawa.
Kuna siku tulikuwa tumekuja tu si wenyewe kwamba tuombe, alafu baba akakutana na sisi pale.
Sawa.
Straight akatuuliza mtoto wenu anaendeleaje. Kwa hiyo baada hapo akatuambia imekwisha. Shetani ni mwongo, atapona.
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi mazuri kabisa.
Celebrate Jesus. Amen.
Kwa hiyo baada ya hapo mimi nikamwamini Mungu, nikatuma sadaka ya shukrani. Wakati ule alikuwepo senior pastor Jafet, nikamwomba account number nikatuma, akaniambia ukija naomba unione, lakini mimi nikawa nimemwamini tu Mungu kwamba hata hahitaji kujua aliyetoa ni nani.
Jafet.
Namshukuru Mungu kwa sababu ya utetezi wake.
Sawa.
Na baada ya kutoa ile sadaka nikawa naendelea na matibabu ya hizo kemo, na kwanza zile siku 7 alizokuwa amezisema zilipita, ikawezekana kile kipimo kufanyika mpaka akaja kuanza matibabu akiwa kwenye hali mbaya, hatujui asubuhi kama anafika kila siku, lakini tulikuwa na amani ya ajabu sana, amani iliyopitiliza yani. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, akaanza hayo matibabu, lakini pia katikati ya matibabu Bwana akatupa neema. Ile hospitali huwaga haitoi exemption, lakini ghafla akatuambia mmepata kibali, hospitali itawatibia bure mpaka mwisho.
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi mazuri. Unajua unapiga makofi namna hiyo huwezi kaelewa ushuhuda jinsi ulivyo mkubwa.
Gharama zilikuwa karibu kila ukienda ukirudi si chini ya milioni 9 milioni 10, na kila baada ya wiki 2 mnaenda. Bwana akatutetea kwa namna hiyo, na sasa mwanangu amepona na amesharudi shuleni. Mungu awabariki.
Hebu mshangilie Yesu wewe.
Celebrate Jesus.
Shangilie Yesu wewe.
Celebrate Jesus.
Karabashata la mandarabu.